Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Wanakuambia usiogope kubaki peke yako, bali ogopa kukaa na watu ambao basi si sahihi maishani mwako. Hilo ni neno nimekupatia weekend hii, unaweza ukalichukua kwa faida yako na likakusaidia kwenye maisha yako. Of course hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media. Tayari nipo na habari kutokea Rostam ambayo inaweza kumhusisha mtu mzima Stamina. Stamina na mke wake tunajua wali break up na basi Stamina mpaka sasa hivi ana mahusiano mengine japokuwa hajataka kuweka public. Sasa tumekuja na issue nzima hapa ya Stamina, yeye amezungumzia swala zima la kumuomba mke wake msamaha. Hilo swala limekaa vipi? Endelea ku stick around na Public Media popote ambapo unakuwa basi unaweza kupatikana, ambapo unaambiwa kwamba mkali wa hip hop Bongo Stamina basi ameweza kufunguka na kusema kwa swala zima la kuombana msamaha na aliyekuwa mke wake ni jambo la siri na watu wawili, kwani wakati wakikubaliana ikumbukwe kuwa kwenye mahusiano hawakuwaambia watu. Mimi naweza kumnukuu tu, anakuambia kwamba mimi sijaweka mahusiano yangu wala kumuonyesha mke wangu, ule ni mziki tu. Alafu sijui kwa nini Watanzania hawaamini kwamba naweza nikamuimba mtu mwingine. Nimeongelea ndoa, sijaongelea mwanamke wangu. Maswala ya kuombana msamaha ni mambo binafsi ya watu wawili. Kama yeye ameomba msamaha au mimi nimeomba msamaha ni vitu binafsi, na hata ikitokea hivyo lazima ianze kwa watu wawili. Siwezi kuja kusema hadharani kwa watu. Ndio kitu ambacho alikiweza kukisema mtu mzima Stamina, ambapo tunajua basi Stamina na mke wake waliweza ku break up mpaka akaweza kutoa nyimbo, na ile nyimbo basi ilionekana basi ni maisha ambayo alikuwa akiishi na mke wake mpaka kuweza ku break up, mke wake kuwa mbali na yeye, na alichokuwa anakingojea ni Mei mwaka huu hapa ili waweze kupatiwa ruhusa ya kuachana. Na kwa taratibu za dini ikifikia hatua mbaya basi dini hiyo ya Kikatoliki zikifikia hatua hizo basi kinachotakiwa ni at least waweze kumaliza kwenye ndoa, waweze kumaliza angalau basi mwaka. Kwa hivyo huo mwaka umeisha Mei mwaka huu hapa, na hatujajua kwamba wamepeana talaka. Basi ndio ukimuuliza Stamina majibu yake yako hivyo, na hatujajua kwamba wanataka kurejesha majeshi ama imekaa vipi. Wale ni wawili wa ndoa, na chochote pia kinaweza kikawezekana. Huyo ni Stamina. Nimeona nikusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media siku hii hapa ya Jumapili. Basi sina la zaidi, zingine kali zinakujia. Stick around ladies and gentlemen. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, utakometisha kinoma noma. Queen of social media. Ninakuwa sina la ziada na nikwambie tu bye bye.